Timu bora iende, hell no.
Hapana kwa kweli. Nilisha try by the way.
Mhm.
It's very strange. Yani sita kurudia.
How was it? How was it like dating mtu asiyokuwa na hela? Hutaki tena kurudia?
Sitaki kurudia kwa sababu matukio ni yale yale, stress ni zile zile, maumivu ni yale yale.
Mm, mm, mm,
Sasa kuna muda uko na mtu ambaye hana kitu, maisha ni magumu.
mm, mm,
Matukio yanayokupiga mtu ambaye hana kitu ni sawa na matukio atakaye kupiga mtu mwenye kitu.
mm.
Kwa hiyo bora nikapigwe kule kwenye kitu, maisha yanafanyaje?
Yanaenda kweli, it's very important.
Yanaenda. Sasa huku kula ni stress, kodi ni stress. Bora kule napigwa matukio lakini kodi imelipwa, nina energy, napendeza, nazidi kuyapambania hayo mahusiano nikiwa na power.
Mm, mm. Hi everybody, what's up? It's your girl Diva, and guess what? Welcome to Diva Podcast. This is another episode. Niko very excited kwa sababu niko na mrembo namba moja Tanzania, hakuna wa kumzidi urembo wake. Alafu ngozi yake wala hatumii vitu vingi, yani the skin care yake kwake iko by nature, yani amezaliwa na skin care, Mwenyezi Mungu kampa skin care hiyo hapo. She's not using much for herself. Naomba nitoe massive shout out kwa sponsors wetu Mkuyu Africa ambao wana project nyingi zinaendelea hapa Tanzania na kule Dubai guys. Unaweza ukanunua apartment yako kwa njia ya installment. You know that, right? Tunaanza na milioni 750. Nambari zao za simu hizi hapa zinapita hapo chini, naomba wasiliane nao guys. Hata kama unataka kufanya biashara, kuna mradi mmoja mkubwa sana, the tallest building in Kariakoo iko pale na inahakikishiwa na Mkuyu Africa kwamba inamalizika vizuri kabisa. So there's a lot of projects zinaendelea. Shout out kwa Junaid Othman, CEO wa Mkuyu Africa and the team kwa kuhakikisha basi watu sasa hivi ambao wako Tanzania wana access ya kununua apartment hata kule Dubai. Tunatilisha Safaris kwa ajili ya usafiri wako kama unasafiri kwenda mikoani, wana best customer care. Tuna Apple World TZ kwa wale wanaotaka kununua simu hata kwa njia ya kukopa zile simu na ukalipa taratibu taratibu, au accessories, cover kali, sijui simu yako iweje iweje, yani wana simu nzuri sana kwa ajili yako, wana covers nzuri za simu kwa ajili yako. But we have Mawenzi Cosmetics as well. Hawa ni wale wataalamu wa kuuza vipodozi pale Kariakoo nambari 1. So shout out kwao. Kwa hiyo unanifuatilia, bakia hapo hapo because this August guys, kuna podcast 4 amebarikiwa kutubariki. Yeah, she's so blessed to bless us with this episode. Na hii hapa ni episode ambayo kiukweli itakuwa ya moto sana kwa sababu mimi mwenyewe nilijipanga. Yeah, I was like, ah man, lazima. So far, welcome to this episode guys. The Girl Diva is here. Tunafanya production na Diva Media Africa. There's a lot coming. Tuko na Dolly Restie, mnamfahamu. Mimi ndo mtu wa kwanza nakumbuka kumfanyia interview, na the interview was amazing. I still think about it every day kwa sababu ulipokuja kipindi kile ulikuwa mdogo mdogo.
Nazeeka.
Hawa bado. You still have a long way to go. Bado, bado, bado sana.
Maybe, maybe.
Kwani sasa hivi una umri gani?
Bado bado, 20 something.
Bado bado. 10 some, 20 some.
20 something.
Oh, you're still in your 20s. Ah, jamani, I'm so proud of you.
Thank you, thank you.
Bado una ule urembo wako ule.
Nimefurahi sana.
Lakini kwanza hebu wasalimie mashabiki zangu wanaofuatilia this podcast na mashabiki zako.
Hi everyone. I hope you guys mko poa. Tuko na podcast na Diva. Yes.
Nilivyokuambia tu we need to do this podcast, ukaniambia lini lini, tukaipeleka peleka mpaka leo we are doing it. So I believe ni Mungu alitaka tufanye siku ya leo.
Exactly.
Una urembo wa asili. Hutumii vitu vingi sana. Alafu unakuta kuna mwanamke ambaye yeye labda anatumia vitu vingi sana, alafu anakudis. Dolly kitu gani? Hawezi kuwa, yani ana urembo kunizidi mimi. Ukiwa unaona let's say mfano wanawake wanaongelea swala kama hilo. Niliona kuna yule Judy pia aliwahi kuongea like that. And then mkawa na like a beef going on. She was saying like yeye ni mrembo sana and all that, like something like that. Yani wewe kama vile hakujui wakati watu wanakujua wewe zaidi yake. So ulivyoona that, kwanza tuanzie hapo kabla tujaenda mbele. Ulivyoona Judy anasema hakujui, na wewe pia ulijibu, right? Lakini nini hasa kilikupelekea kumjibu mwanamke ambaye anasema hakufahamu?
Actually sikuwa nimemjibu, lakini pia Sipendi kuliwekaga like na access ya kukizungumzia au na energy ya kuzungumzia. Huwaga sinaga energy ya kuzungumzia kitu ambacho ni nonsense.
Yeah, so kwako wewe that was nonsense.
That was nonsense, very nonsense. Kwa hiyo hata nikikaa nianze kujadili, najadili nini? Inanisaidia nini? Uhalisia unajulikana. Watu wanamjua mtu mwenye akili na mtu ambaye hana akili. Kwa hiyo that is nonsense.
Kwa hiyo unamuona like hana akili.
Nonsense.
She's nonsense.
Nonsense.
100%. Huoni kama like unamuoffend?
Ah, hapana. Kwa cha kwanza mtu yeyote ambaye anajiona na energy ya kumwattack mtu kwa namna yoyote ile, yule always huwaga ni loser. Kwa hiyo hata wewe ukikutana na mtu anakuattack, anakuzungumzia, anaongea vitu ambavyo ni negative, tayari yule ni loser, you are the winner.
Yeah, I'm a winner and you're the winner.
Yes, so hata wanakwambia why mtu anakuzungumzia hakufuati akuzungumzie face to face. So kama anakuzungumzia mbali, ile ni high respect kwamba hujanizungumzia usoni, umezungumza sehemu ambako sipo. Kama una confidence, njoo hapa.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani aje face to face.
Ah, kama una confidence ya kuongea, mfuate muhusika. Mtu akishaanza kukuzungumzia mbali, tayari hana confidence. Mimi ni hizo ni slogan ambazo niko nazo.
Okay.
Yeah.
You guys labda mmewahi kuonana before?
Yeah.
Mliwahi kuonana
Mara kibao.
mara kibao?
Yeah, nikisema sijawahi kumuona itakuwa ni, lakini ni mtu ambaye sipendi kumzungumzia.
Yeah, okay.
Can I go to the next question?
Yeah, there is a next question coming. Lakini ngoja tumalizie. So mnavyoonana mnakuwa you guys don't say hi to each other like this.
Cool.
Nada nada, hamna mazungumzo. You don't say hi to her, she's not saying hi to you. Sasa hiyo si ni kama like wanasema a cat fight, like ugomvi wa wanawake, labda mna ugomvi, labda mnagombania bwana, maana wengi wanahisi huyo bwana yake anayetoka naye na wewe pia like unatoka naye mnashare bwana, kwa hiyo kuna beef lile la kike ambalo linaendelea.
Hamna ukweli wowote kwenye hicho kitu. Yeah.
So why do you guys hate each other? Why all the hate?
Kitu ambacho nimekinotice, unaweza ukawa unahisi hauna haters, unalala kwa amani, unaamka kwa amani, lakini kuna watu wanakuchukia to the extent. Kwa mimi nimelala, nimeamka, nimekuta mtu ananichukia.
Na kwa hiyo naona unamuona like she's a hater.
Kama yale maneno aliyoongea hayakuwa na hate, tutasema sio hate, lakini kwa mtu ambaye ana ufahamu akisikia atajua kuna hate ndani yake. So mimi nimelala, nimeamka, nimekutana na new hater.
Yeah.
Yeah.
So you don't want to talk about the hater. Tumweke left left.
Ciao.
Ukijiangalia we na hater, the new hater in town kwa upande wako, unaona who is the most prettiest? Mwanamke mrembo kabisa kuanzia sura juu mpaka chini, rangi moja, mwili mzima. Wenyewe Waswahili wanasema mwanamke maji ya kwanza. I think that's the perfect definition for that. Like when you look at her and when you take a good look at yourself, who is the prettiest of them all? Mirror, mirror on the wall, who is the prettiest of them all?
Maswali yako.
Uh-huh.
I am the best, lakini sitaki kuzungumzia deep. Mashabiki zangu walishanipa comments nyingi sana.
Kwamba you're beautiful
Timu yangu iko vizuri, kwa hiyo watanijibia vizuri zaidi kwenye comment.
and you are so freaking, wanasema freaking beautiful.
Thank you.
Kwa hiyo kwenye 10 over 10 kwako, kwake inakuwa anashuka ngapi?
Tuachane naye.
Ah, la mwisho.
Tuachane naye.
Kwenye uzuri ule urembo wake kwako anaingia mara ngapi?
Na Diva, tuachane naye jamani.
Hutaki hata kumwongelea kabisa.
Sitaki.
Jamani. Regardless, ushasema you're the prettiest, so nafikiri watu wana majibu.
Yeah.
Dolly Restie ni mtu wa namna gani, like tukimvua the fame that she has right now with being brand influencer, right now you have like short films you're shooting. Dolly Restie at home ni mtu wa namna gani? Ni wife material au ni wale maslay queen ambao anakaa ndani the whole day hawezi kugusa hata kijiko?
Tukimzungumzia Dolly ambaye yuko nyumbani, ni mwanamke mtulivu, ni mtu ambaye napenda sana kujifunza mambo ya dini, nasoma Bible, nasoma Quran, najifunza sana na ni mtu mwenye hofu ya Mungu sana.
Okay.
At the same time mimi ni wife material.
Okay.
Ukinitoa kwenye Instagram.
Wife material ina maana gani kwako?
I can be a wife.
Labda you can be a wife.
Yeah, yani mwanaume ambaye anahitaji mke akisema Dolly anatakiwa kuwa mke na mimi nikaamua kuwa mke kwenye maisha yako, basi mimi ni mke.
Vigezo gani vya mke ambavyo unavyo mwanaume anahitaji mke jamani? The wife material is right here. Ni vitu gani vinakufanya, yeah, ambavyo vinakufanya ugundue like, ah, mimi I'm the wife material?
Mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza na kujua mwanaume ambaye anataka kuoa anataka nini hasa, mwanamke awe ni mtu aina gani akiwa ndani. Cha kwanza unatakiwa kuwa msikivu kwa mume wako, unatakiwa kuwa calm, unatakiwa ujue kudeal na mindset ya mwanaume wako.
Okay.
Yaani kuna vitu vingi which is every single day nazidi kumsoma mwanaume ni mtu aina gani. So siku nikiingia kwenye ndoa, I think I'll be the best wife.
Okay. Unatamani kuingia kwenye ndoa?
Yeah, mi natamani kuwa mke.
Unatamani kuwa mke kabisa?
Yeah, na namwomba Mungu nije niolewe.
Unaomba Mungu uje kuolewa.
Yes.
Unatamani labda mahari yako, posa, zile sherehe zako za white wedding ulikuwa unanionyesha.
Hey.
Unatamani zi cost like how much for you to be the perfect wife kusema yes?
Wazazi wangu washatangulia mbele za haki.
Ah, pole.
Hao ndugu zangu, thank you. Hao ndugu zangu watakao kuwepo, nitawaambia tu bwana, msimchoshe kijana wa watu. Kama mtakula wali, mtakunywa, mtaenjoy. Yeye kunitake care ni mahari tosha na watoto wangu na familia yangu. Yeah.
Na wazazi wako wote wawili wamefariki?
Yes.
Pole.
Thank you. Shapoa.
So amefariki wazazi wako ukiwa na umri gani?
Actually nikiwa najitambua kabisa, mama amefariki tayari nikiwa kwenye industry.
Pole.
Baba amefariki nikiwa niko form 2, 2018.
Ah, pole sana.
Thank you.
Na kwani umezaliwa peke yako?
Namshukuru Mungu. Tuko watatu, dada zangu wawili, mimi ndo wa mwisho.
Oh, you're the last born. Ah, my last born tuna raha. My last born tuna raha sana. You have a beautiful face. Wanaume wakusumbui DM huko?
Nikisema sisumbuliwi nitakuwa muongo. DMs zipo lakini najua tu wananidanganya.
Wanakudanganya kwa nini sasa? Na kwa siku unapokea like DM ngapi like za kutongozwa zile here and there?
Niwe mkweli, DM za watu ambao wananitongoza sifungui na huwa sihesabu na huwa sikagui. Nilichokiamua sasa hivi mtu akitaka kunipata mimi, atafute tu mtu wangu wa karibu, itakuwa ni rahisi.
Itakuwa ni rahisi.
Sitaki stress za kudeal na watu kwenye DM. Kwa sababu DM ni nyingi.
Okay.
Nitafungua nani acha nani.
Kweli nini?
Yeah, kwa hiyo siwezi kusema kwamba DM za watu ziko ngapi au inakuwaje, wapo.
Wapo.
Yeah.
Na wanakutongoza vizuri tu.
Wanakuja hi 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 hi.
Hi with no money, I wanna marry you.
Ehe, hi hi hi. So it's normal. Mtoto wa kike ukishakuwa upo unaonekana lazima.
Inakuwa ni kawaida sana.
Na isipokuwa hivyo unapata stress. Imekuwaje kwani sionekani au unaona tu ni bora kusumbuka tai kuliko ukishaona hawakutafuti kabisa.
Kweli? Kweli wanaume asipokutafuta unapata stress
Otherwise kama niko committed.
kama uko committed.
Yes, na kwa huwezi kuwaza, lakini kama hauna mtu and you are looking for someone, you wish to receive some requests ili uchague.
Kweli. And are you committed right now in a relationship with someone special? You're committed. Damn, girl. Congratulations, wanasema hongera sana. Clock it, clock it, clock it, clock it.
Clock
And hiyo imetokea lini hasa you being committed? For how long like you've been in a relationship?
Ah, watu wataanza kunihesabia jamani, sitaki. Ila niko committed. Naomba Mwenyezi Mungu anisaidie ni stick. I love being in a serious relationship.
Is he loaded au bora iende?
Eh?
Is he loaded? Yani ana hela mwanaume akukutekea au ile ndo ile bora iende, baby I love you so much.
Awe bora iende hapana.
Bora iende hapana.
Hapana. Kwa kweli hapana.
Na inachosha. I support you.
Inachosha. Kwa maisha yanavyoenda sasa hivi, it's very strange.
Mwanaume lazima uwe na hela. Mi nikimdate mwanaume nampa miezi 6 ya kuhakikisha ana hela, yani kama ana matatizo ya hela, naambia nakupa miezi 6. After that, This relationship has to end. Because I believe as a man lazima provide for a woman.
Lazima.
Mwanamke akiwa anafanya 90% majukumu yake and you're just there doing the 10%. This woman is not gonna respect you, no?
Kabisa.
Kwa hiyo na wewe ni kama mimi, team bora iende, hell no.
Hapana kwa kweli. Nilisha try by the way. It's very strange. Yani sitaki kurudia.
How was it? How was it like dating mtu asiyokuwa na hela? Hutaki tena kurudia?
Sitaki kurudia kwa sababu matukio ni yale yale, stress ni zile zile, maumivu ni yale yale. Sasa kuna muda uko na mtu ambaye hana kitu, maisha ni magumu. Matukio yanayokupiga mtu ambaye hana kitu ni sawa na matukio atakaye kupiga mtu mwenye kitu. Kwa hiyo bora nikapigwe kule kwenye kitu, maisha yanafanyaje?
Yanaenda.
Yanaenda. Sasa huku kula ni stress, kodi ni stress.
Kweli, it's very important.
Bora kule napigwa matukio lakini kodi imelipwa, nina energy, napendeza, nazidi kuyapambania hayo mahusiano nikiwa na power.
Kweli kabisa. Na nimechunguza nimegundua wanaume masikini wanapenda penda mapenzi mapenzi, like
Si ndo mtaji?
yeah, all the time wanafikiria mapenzi. Mwanaume mwenye responsibilities hana muda sana wa kuwaza mapenzi, kufanya mapenzi, sijui kufanya hiki.
Hana muda. Sure.
Like anajua this woman lazima ale, lazima alipe hiki, afanye hiki, afanye biashara.
Yeah.
Kwa pia wanaume, yeah.
Na anakuwa anahitaji caring, heshima, uaminifu, basi una stick pale na mtu anakuwepo tu na wewe.
It feels really good umekaa nyumbani alafu kila kitu kiko fixed, mwanaume amefix out. Yani ile stress zone hauna, unajua.
Hauna, unakuwa na amani sana.
Kuliko yani you're doing it alafu mtu yupo unamwangalia asubuhi mpaka mchana, inatia kinyaa.
Yeah. Sirudii tena.
Urudii tena.
Sirudii.
Na mka break up after that.
Yeah.
Ukaona like, "Ah, I don't want this. I'm not gonna do this anymore. It has to end." Huh?
Tukimaliza interview nitakuonyesha kwenye picha.
Na alikuwa ni handsome. I can't wait kuona kwenye picha. Alikuwa ni handsome au maana bora hata mtu wa handsome najua nitapata watoto wazuri, au ilikuwa ndo hiyo vitu personal?
Ah, haikuwa personal. Mimi bwana, muonekano sio kitu ambacho najudge sana.
Ah.
Niliangalia tu feelings zangu, ni mtu ambaye nilimpenda. So nilikuwa na ile wote hatuna tu hustle.
Alafu wanaume wasiokuwa na hela wanapenda kuita mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Wangejua inaboa. Unajua ukiitwa mke wangu huku umeigiziwa hela kwenye akaunti kuna raha, eh?
Usinichekeshe.
Wanasemaga eti wewe Diva, yani ina maana si wanaume maskini si ndio tunamba tu nani, yani amtufikirii.
Sasa Sis Diva, wewe unaishi Masaki, aje mtu anakaa Magomeni, mtaongea nini?
No, we're not gonna speak the same language.
Yeah.
Unless awe ana akili. Maana unaweza ukawa huna mwanaume mwenye hela lakini ana akili ya kukufundisha how to make it.
Yes, hiyo ni sawa.
Lakini at the end of the day no, mwanaume bwana, mwanaume lazima na hela.
Hata kama unakuwa na akili, usi basi hauna kabisa. Yaani akili tunazihitaji, lakini ni kichwa kinachakacha.
Sana.
Yes, maisha ya
Sometimes you wanna go out Dubai, sijui wapi. Mtu anashindwa kuprovide hata nauli.
Dubai mbali kote hapo Morogoro tu.
Morogoro, SGR, sijui shilingi 120,000. You can't even pay for that.
Mtu anashindwa inakuwaje? Yeah.
Damn. I think mwanaume kama mwanaume hakuna excuse ya kushindwa kutengeneza maisha mazuri. Haina excuse. You gotta do something for your woman.
Yaani unatakiwa upambane haswa. Sasa hivi nimetokea tu kwamba mwanamke inabidi apambane na mwanaume anatakiwa apambane. Lakini wazazi wetu zamani walikuwa wanakuwa mwanaume anafanya kila kitu. Mama kazi yake ni kupika, kukuzalia watoto, kukutekea mwanaume.
Kabisa.
Lakini everything anafanya mwanaume.
Ilikuwa heshima.
Lakini siku hizi hata wao wanakosa respect kwa wanawake kwa sababu wanamkuta mwanamke anatafuta, yani.
Ndio maana wanasalitiwa. Kwa sababu mimi if you ask me, siwezi kumwacha kiuhalisia mwanaume mwenye hela kwa mwanaume asiyekuwa na hela. I am thinking about my life and the future and there's a lot of things nafikiria. So nikiona like yani the only thing unaweza uka offer kwangu wewe mwanaume ni sex, naanza kukupunguza taratibu because life is more than sex ambayo una provide.
Sex, sure.
Kuna majukumu ambayo ni ya kila siku.
Sure.
If you're not gonna provide hizo vitu, mi your sex itanipeleka wapi? It's not gonna take me anywhere.
Unachoka kwanza, yeah.
Yeah, inachosha, inazeesha.
Sana. Kuna wengine wanaona ni kama chakula.
Breakfast, lunch, dinner, anahisi kama huo ndo msingi wa maisha, atakukeep pale wewe kwa sababu anafanya. Mi kwa kweli sijui mindset za watu wa hivyo huwa zinakuwaje. Lakini mwisho wao unakuwaga sio mzuri.
Na mostly nafikiri ni wanakuwa kwenye maisha ambao hata nyumbani kwao walikuwa wamerelax, kwa wana adapt that life. Lakini ukikuta mtu ambaye maisha yake yeye ni mpambanaji, will never adapt that lifestyle.
Sure.
Never ever. Au mwanaume unalala the whole day 24/7, like siku hizi ndo life is digital, you are 24/7 on digital platforms.
Hey.
Like wewe, yani what are you thinking?
Wapo vijana wengi ambao na wao ni wale kwamba sijala, naomba 10,000 basi.
Inaboa.
Wanatia huruma actually.
Mi nitakupa siku ya kwanza, ya pili, mara ya tatu nitaona no.
This is too much.
Yeah, this is too much. Because I believe mtu anaweza akakosa wakapitia situation.
Yeah.
Lakini nikiona huyu amerelax, like huyu sasa, this is the life ambayo yeye anataka.
Sure.
And kama you need that life, ina maana hatuwezi kwenda kwenye same road. Unajua mimi nawaza, yani mimi akili yangu hapa vitu ninavyoviwaza vikubwa vikubwa.
Sure.
I wanna be Oprah of the nation.
Yeah.
Kwa hiyo nataka niendane na ile speed. So nikipata mtu ambaye atanirudisha nyuma, naona na sorry no.
Inakuwa hai make sense. Hata akili yako pia inadumaa. Yeah.
Hivi nimeona zile short films ambazo unafanya, kwanza hongera sana.
Thank you.
So I'm asking, is there anything like kubwa zaidi coming? Let's say a film, like the way Uche Montana is doing. I love Uche Montana a lot, guys. This is Uche Montana on the screen.
Mwenyewe nampenda sana. Ah, sana sana sana.
Unampenda eh?
She's doing great. Anafanya vikubwa sana, vitu vizuri sana.
Uliwahi kufikiria labda kufanya naye movie, labda kumuinvite ukitaka kufanya?
Nafikiria, yes, nafikiria actually nina mipango, nisiwe muongo. So kuna muda inakuhitaji utulivu ili upangilie vitu vyako vizuri. Mwenyezi Mungu akinijalia afya njema, uzima, nitaanza kuona project za kwangu mwenyewe kama za Uche Montana.
Kama za Uche Montana. Nitafurahi pia nikikuona naye. I believe inawezekana.
Inshallah. Mwenyezi Mungu atajalia.
Yeah, she's so beautiful, that girl.
Sana sana.
Na uzuri ni kwamba tumemwona.
Alafu she's young, hata sio mkubwa.
She's young, eh?
26. Sio mkubwa.
Sio mkubwa, ndio maana anaonekana bado na baby face.
Yeah.
Guys, we have sponsors of the show, Mkuyu Africa. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana sana. Junaid Othman, CEO wa Mkuyu Africa, anasababisha, anasema Diva Podcast naendelea kufanya vizuri. Yeah, na project ya Miliki Mali, even the podcast is there on YouTube guys, naomba mwende mkaiangalie. Na nilifanya interview na wale watu wa Damac International, Damac wale wa Dubai ambao wana partnership na Mkuyu Africa. Mkuyu wana project nyingi, wana Mkuyu Kariakoo Project na Mkuyu Masaki Project na nyingine mbalimbali, ikiwemo kufanya investment ambayo inahusisha the African Dream guys, eh? Ownership, investment and freedom. Unaweza kumiliki apartment yako wewe mwenyewe kwa kuanza na dola 100,000 tu, ambayo ni almost kama sijui shilingi ngapi za Kitanzania, that's a lot. Lakini pia kama una milioni 700 za Kitanzania unaanza kujipatia apartment ambayo utalipia kwa installment. Mambo mengi sana wanafanya ikiwemo building hizo apartments na building pia maduka yale makubwa ya kibiashara na vitu vingine vingi vingi ambavyo wanafanya including selling. Na hivi karibuni walienda pale Damac Dubai na tuliona wakiwa wamekaribishwa vizuri kabisa. So una uwezo wewe Mtanzania wa kumiliki apartment kule Dubai kwa kushirikiana na Mkuyu Africa. So make sure una follow kupitia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujifunza mengi zaidi. Lakini pia tuna Mawenzi Cosmetics. Hawa ni wataalamu wa vipodozi. Kama unataka kufanya ile glowing ya ngozi yako, Mawenzi Cosmetics wanafanya vizuri. Leo nilikuwa naongea na Paul. Paul ni CEO wa Mawenzi Cosmetics and he was telling me a lot of things ambazo zinakuja karibuni. Wana a new project coming kupitia Mawenzi Cosmetics. So kama wewe ni brand influencer, kaa karibu na Mawenzi Cosmetics na wafollow. Lakini pia Mawenzi Cosmetics wanauza vitu vingi ikiwemo perfume, kuna bidhaa zao wanaingiza sokoni muda sio mrefu, lakini pia mambo ya vipodozi na mambo yanahusu hasa urembo. So unapozungumzia urembo unamzungumzia Dolly Restie. She is beautiful. Huwa skincare yako inakuwa ni kiasi gani kwa mwezi labda?
Skincare yangu nisiwe muongo. Natumia tu products za kawaida, face wash, face cream, products za Korea. It's like, ngoja. Sitaki kuwapa pressure watoto wadogo.
Eh. Wakaanza kukimbilia maisha.
Face wash 150,000.
Face wash yako kwa mwezi. Aha.
Alafu then kuna ile face cream 150,000 pia. Alafu kuna ya kutoa vi red spot au dark spot ni 190,000.
Eh, wanaita dark spot corrector 190,000.
Yeah. So 490,000.
490,000 kwa mwezi.
Yeah.
Na probably skin care mwezi huwa haiishi.
Yes, kwa hiyo unakuta so sina vitu vingi vya kutumia.
Unaweza ukachukua miezi hata miwili. And the hair unatumia kiasi gani kwenye nywele? Maana that is wenyewe wanaita kabisa hiyo original inaonekana kabisa hapo. So umeona imetingishika, nimeona jamani.
Yeah, this is
Walikuwa wananisema nywele zangu, kaambia ngoja niwanyooshe.
yeah, naona hata nywele yako nimeiona kwanzia naingia.
Dola 1,500 hii.
Okay, umenunua wapi?
Nimenunua nje ya nchi, tena kaniletea mwanaume wangu nishike.
Ah, wow, yeah.
Nikasema hawa walijifanya kunisema maigi yangu anakakamaa, ngoja niwanyooshe. So mimi nimetumia dola 1,500 to get this hair.
Okay.
Imetoka ilipotoka mpaka Tanzania. Wewe ya kwako nayo umepanda ndege au umenunua hapa hapa Tanzania?
Ah, mimi kwa kweli nimenunua hapa hapa Tanzania, lakini ni nywele zimetoka wapi? Vietnam.
Vietnam, same same, my hair is Vietnamese.
Yes. Dola ngapi ya kwako?
1,500.
1500. 1,350,000 ni dola ngapi?
1,350,000. Inakuwa 1,300,000, inakuwa dola 500 na something hivi.
Yeah.
Yeah, somewhere there, right? Yeah, it's worth it.
Yeah.
Beautiful.
Thank you.
Sasa hivi ni mambo expensive life, baby.
Ehe.
No cheap life, guys, no cheap life. Maana muonekano, your face and the hair. Kwa mimi mwenyewe sasa hivi nazingatia, sasa hivi ni CEO mimi, unajua, eh.
Yeah.
Sasa hivi mimi ni CEO, kwa lazima niwe vile diva.
Classic, yeah.
Yes, the madam CEO.
Ehe. True definition of diva.
Yeah, you know. Kwa hiyo nywele ulinunua mwenyewe, alikununulia mume wako?
Eh?
Huyo bibi wako mpya ndo alikununulia?
Ah, hii nimenunua mwenyewe.
Umenunua mwenyewe, lakini hela kakupa yeye?
Ya kwangu.
Ya kwako mwenyewe. Okay. Alright. Kuna kitu nilikuwa nafikiria sana in Tanzania especially in Africa. They always say this, ah, mwanamme bwana akiwa na wanawake wengi shujaa, mwamba, legendary huyu hapa. Lakini mwanamke tu ile nimeona kwamba mwanamke ukiwa tu na wanaume wengi au umetembea na wanaume wengi unaonekana mwanamke malaya, hajatulia. We ile huwa unaichukuliaje? Kwa nini wanaume wanaonekana wao it's very okay da kuwa na wanawake wengi, alafu sisi tukiamua tu kuwa na huyu na yule unaonekana hujatulia, ile African mentality. Kwako unaichukuliaje?
Simple answer. Tuna kufuli na tuna funguo, right?
Yeah, yes.
Funguo ikiwa ina, tuanze na kufuli. Kufuli ikiwa na access ya kufunguliwa na funguo tofauti tofauti, ile kufuli inaonekana sio kufuli ambayo ni smart na sio kufuli ambayo ni OG.
Yeah.
Lakini funguo ikiwa na access ya kufungua kufuli nyingi, ile funguo inaonekana ni master key. Kwa hiyo utanielewa kwamba kwa nini wanaume wanaonekana ni ma master key, lakini sisi kama makufuli tunaonekana ni makufuli ambayo sio original. So ipo hivyo na haiwezi kubadilishwa.
Haiwezi kubadilishwa mbingu na ardhi.
Mbingu na ardhi. Yeah.
I love the fact that dunia imeendelea to the point that we can have open relationship. This is whereby mi nina mahusiano na wewe, lakini na mtu mwingine.
Okay.
Yaani kama nina sponsor ni mtu wangu, anabakia kuwa mtu wangu na sponsor, na wewe unakuwa mtu wangu kwenye swala la kufurahishana tu. Unajua hiyo ni open relationship. And I think nchi zilizoendelea wana invite open relationship mpaka kwenye ndoa. Hicho kitu kinaitwa open marriage. Kwa kwenye mila zetu za Kiafrika hapa pia hiyo ndio ndo yale mambo ya kufuli na funguo.
Yeah. Ukiwa unafanya hivyo ni ngumu actually, lakini ipo sana, naiona sana. Yaani kwa watu ambao wako around, yani nawaona kwamba mtu ana sponsor wake lakini ana someone ambaye anampenda. Mimi binafsi siwezi.
We huwezi.
Siwezi.
We ni mwanamke wa mwanaume mmoja.
Yes. Nikimpata huyo nitakuwa naye, akiniacha nitatafuta mwingine, nanyamaza, nitakuwa loyal.
Unalia, baadaye unatafuta mwingine.
Kuna siku tu nitampata loyal mmoja hivyo.
Na mi I believe wanaume waliotulia wamoja wapo.
Wapo.
Tusiwe na ile wanasema sijui mawazo mgando, something like that, kwamba wanaume wote ndo walivyo, wanaume wote sawa.
Hapana.
No, I believe wapo wanaume waliotulia. Ukimpata mkumbatia sa.
Exactly. Na ndio maana
Sema wengi waliotulia ndo wengi hawana hela. 'Cause at the end of the day mwanaume mwenye hela hawezi kuwa na wewe peke yako.
hata kama lakini tengeneza thamani yako apate nafasi ya kukuheshimu tu. Ya, akiweza kukuheshimu it's okay. Si mwenye hela, si asiyekuwa na hela, mistake huwa zipo.
Huwa zipo.
Huwa zipo.
Umewahi kumrudia ex wako?
Hapana.
Hapana. Mi mwenyewe siamini kwenye kurudia maex.
Eh.
Kichefuchefu.
Yaani mimi nikishaachana na mtu kurudiana, aisee kuwe kuna energy kubwa sana. Otherwise it's very hard.
Kishatembea na watu wengine tena mnarudi tena. Ish, what's the point? Huh? What's the point of having your ex back? So I believe kwamba kwenye haya maisha pia mtu ex wako anaweza akarudi akakabadilika zaidi, mkawa mkatimiza lile lengo la milele pamoja.
Hiyo pia ipo. Ipo. Kwa hiyo tusijiaminishe sana, tusije tukaja tukarudi tukashindwa kuangaliana.
Tuangalie kweli, lakini unasema sirudi, sitaki tena, kesho uko hapo hapo.
Ehe, kwa hiyo kuna watu ambao unaanza kushindwa kuangalia watu. Kwa hiyo tusimalize maneno. Kuna mifano ya watu ambao tushawahi kuona
Wanatangaza mimi huyu tena basi, jamani, tumeachana, kesho yule.
wanarudi, wanaoana na wanaishi pamoja. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, na wana amani vizuri.
Na tena wanakuwa na raha.
Kwa hiyo anything can happen.
Nimeona mifano hata zamani, anti yangu alikuwa anapigwa matukio sana na mumewe, akatangaza talaka, alafu baadaye tukamuona naye kaambia anti tena basi tumkunyoshea mikono, na wanaishi sasa hivi kwa raha na amani na wana watoto kabisa wamezaa. Kwa inawezekana.
Okay. Ila mimi mpaka naachana na mtu huwaga nakuwaga nimetry kufight ili hata nikiondoka ninaporuhusu kuanzisha kitu kingine kusiwe na hekaheka za kurudi nyuma.
Kweli
My man asije akajua kwamba huwa anarudigi kwa my ex. I beg you.
kabisa. I beg go. Dolly, nimefurahi sana kuwa na wewe leo.
Thank you.
Umeni bless up in this podcast. I really appreciate and I love you so very much.
Thank you. I love you so much.
And I'm praying, yani ufanye kazi na Uche Montana.
Amen. Amen.
Ufike mbali sana.
Amen.
Yes, because at the end of the day, as sasa hivi in this life wengi tunaangalia mafanikio sana tofauti na zamani.
Inshallah. Sure.
Nimeona wale A-list wamerudi wanafanya reality TV show yao.
Yeah. Yeah.
Kwa kila mtu ana chase, wanasema pavement, huh?
Sure.
So I wish you all the best into that. Kwenye A-list, who is your favorite if you're watching the show?
Thank you so much. Ah, wote wako poa ila Aunty Ezekiel anachekesha.
And she's so real, eh?
Eh, anachekesha sana.
She's so real.
Wote wako vizuri lakini amekaa kikomedi fulani hivi. Yeah, so she's amazing.
Anachangamsha. I love Kajala so bad.
Yeah. Yeah.
I love that woman. Yes, and kwenye Queen, Irene Uwoya, yeah, she's the perfect fit for the queen, eh?
Yeah. Well, yani wote wanafiti kwenye engo zao. I love them wote.
Unatarajia zaidi ya vile like watoke, yani ile reality TV isiwe tu kuelezea the past. Tunataka kuona like kama Real Housewives wenzetu wanafanya huko nje. Do you wish to kuona zaidi ya pale?
I wish kwa sababu wale ni ma legend.
Kabisa, 100% sana.
Wana nafasi kubwa, still ni mastaa, talk of the town every single day. Kwa hiyo wana nafasi ya kufanya vitu vikubwa.
Nimeona, nimependa pia kwenye Mwanza 30 ya Bongo Flava, the way Irene Uwoya alikuwa anasema alivyokuwa anampenda Juma Nature, and then there's a place nimeona Dudu Baya. I love Dudu Baya. He's my hood, eh? Akiwa anauza zile t-shirt zake, lakini pia alivyokutana na Kajala, the way walivyosalimiana.
Yes.
It's more like God, Mungu anarudisha, Mwenyezi Mungu anarudisha tasnia ile ya zamani, power imerudi, yes.
Kuna power fulani hivi. Yes.
Watu ambao wameanza zamani wana power kubwa kuliko, yes, kuliko wa sasa hivi.
Kubwa sana. Kuliko hata sasa hivi. Huo ndo uhalisia.
Na kuna mengi ya kujifunza. I think inabidi watupe master class, maana nyimbo zao hazichoshi.
Yeah, kuna siri gani hazichoshi hata kidogo.
Kisikiliza hapo, hey.
Ni kama imetoka leo.
Yeah.
Yeah, it's amazing.
Nje ya you being an actress, hivyo unavyoigiza, kuna biashara yoyote unafanya labda, na katika maisha yako ya mahusiano, hiyo itakuwa ni ya mwisho kabisa. Umeshai kudate na wanaume wangapi?
Body count, body count. Hamna bwana, mimi bado ni mdogo.
Mimi ni mdogo, sina namba za kusema eti wanaume, hapana. Mimi mdogo.
Za kawaida namba zako hazishtui.
Mahusiano yenyewe nimeanza 2000 na nimeanza form 4 2016.
Yeah, okay.
Nimeanza mahusiano 2017.
Ndio umeanza mahusiano.
Yes. Yaani ndo nimeanza mahusiano, ndo naona mahusiano yakoje, watu wanafanyaje, inakuwaje 2017.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni miaka mingapi mpaka saizi? Like 9, 10.
17. Kwa hiyo katika miaka yote umekuwa only na relationship.
Yeah, kuna 2 years, kuna 3 years, kuna wa 5 months.
Sio zile hit and run.
Yeah.
10 hawajafika ina maana.
Hawajafika. We.
Hongera.
Asante.
Kuna watu wanachelewa lakini wana speed ya 5G kabisa ile.
Tunategemeana. Nisiwe muongo.
Na yote mahusiano yao yamevunjika kwa usaliti.
Ya usaliti, kuwa na wanaume ambao hawana hela, wanaume ambao hawana akili, akili yangu iko mbele zaidi kuliko ya kwao, hatuongei lugha moja. Yeah.
Kwa unahisi sasa hivi ulimpata ana hela na mnaongea lugha moja, ana akili.
Amenizidi kila kitu. Kila kitu.
Kila kitu. Mpaka dhambi huyo.
Kila kitu. Dhambi kanizidi.
That's really nice, huh?
Kanizidi kila kitu. Kwa hiyo mtu akishanizidi kila kitu, mimi nikikaa nakuwa kama mtoto na kusikiliza, najifunza. Yeah.
Nice, I love that.
Tutagombana kwenye mambo mengine lakini unakuwa kama baba.
Kabisa.
Head of the family.
So nje ya uigizaji una kazi nyingine unafanya, labda biashara?
Yeah, kuna vitu navifanya out of tasnia, lakini ni vitu ambavyo sijaamua kuviwekaga wazi mtu ajue kwamba Dolly anafanya hiki, Dolly anafanya hiki. Kwa hiyo watu kuna maadui tu naamua kuepushana nao.
Husda unaziepuka.
Acha watu wakuone tu kwamba wewe huwaga ni upo tu. Finally uzeeni, which is nitakuwa peke yangu na familia yangu na mume wangu na watoto wangu. Basi tutaenjoy matunda ambayo nayapanda sasa hivi.
Kabisa. Guys, kwa unaangalia, asante sana. Tulikuwa na Dolly Restie. Kama nilivyowaambia, tunatilisha Safaris, Apple TZ, Computer, Baypoa, Mkuyu Africa, bila kusahau Mawenzi Cosmetics. Lakini kuna Clever Homes, wale ambao wako kule Dodoma. Kama unatafuta apartment in Dodoma, that is the place to be guys, eh? Yeah, so be there or be square, na bei yao ni nzuri sana kwa siku. Ukifika pale, the customer care is in, wanasema is on point. What else unataka? Guys, be there na hakikisha unafurahia sana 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 vacation yako pale Dodoma. By the way guys, nilikuwa na interview nzuri sana na Dolly Restie. Mmemwona alivyo mrembo, rangi moja mwili mzima. Umesikiliza safari yake ya maisha, wazazi, kupoteza wazazi akiwa na umri mdogo, lakini moja kati ya wale mabinti ambao ana ndoto ya kufanya kazi na Uche Montana. Wadada wadada wa mjini mnaongea nonsense. Please, hapendi kuinvite nonsense kwenye maisha yake. So hiyo ilikuwa ni lifestyle ambayo inamhusu yeye. All in all, ile gharama yake anayotumia kwenye skin care kwa mwezi na maisha yake na bebi wake mpya na wanaume ambao hawana hela, yani mambo yalikuwa ni mengi jamani. The next episode is coming, so be there or be square.